Upewe hii dunia uimiliki, hii dunia yote iwe ya kwako, lakini je, itakuwa ni sababu ya wewe kuishi miaka yote au karne na karne au milele? Itakuwa ni sababu? Haiwezi kuwa sababu. Pewa utakachokupewa, lakini ujue wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukurejesha tu katika asili yako. Hakuna kitakachokunufaisha, hakuna kitakachokusaidia baada ya maisha haya isipokuwa kile ambacho wewe umekitengeneza. Na kila mmoja lazima arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabun, kila ambaye yupo juu ya huu mchanga basi naye ni mchanga, atarudi tu katika asili yake. Sasa kama mambo yako hivyo, maana yake ya dunia mazraatun lil akhirah, dunia ni shamba kwa ajili ya kuichumia akhira. Hapa ulipo unapanda mavuno yako utakayoyapata ni akhira, huko ndo utapata mavuno yako. Kwa hiyo hapa duniani sisi wote tupo katika shamba tunapanda. Sasa usione kwamba umefika duniani hapa ndio pa kufanyia kila kitu. Hapana, kuna akhira huko. Wengi wanaona starehe za dunia ndio starehe bwana, hakuna starehe zaidi ya starehe za dunia. Hapana, ipo starehe ya peponi Sheikh. Na peponi starehe zake ni za kipekee. Hakuna jicho ambalo lishawahi kuona starehe za peponi, hakuna pua ambayo ishawahi kunusa harufu ya pale peponi, wala hakuna hisia ambayo ishawahi kuhisi kwamba pepo iko hivi na hivi na hivi. Hakuna. Bali pepo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa namna yake, na ameiandaa lilmuttaqin, uiddat lilmuttaqin. Sasa uchamungu tutaupataje? Tutaupata uchamungu kwa kuangalia nafasi zetu tulizokuwepo nazo na kuzitumia vizuri, ili hizi hizi nafasi ziende zikatusaidie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani ni pa kutengeneza matendo mema, na hapa duniani ndio unajenga nyumba yako ya akhira. Nyumba yako ya akhira unaijengea hapa hapa duniani. Ukifika kule unaambiwa tu kwamba nyumba yako uliyoijenga duniani ni hii hapa. Kwa kama umejenga kwa kheri, basi utapata maskani nzuri. Kama umejenga kwa shari, basi utakuta umepata hasara siku hiyo. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati qabla almauti baniha fa in banaha bikhairin twaba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba banuha au khaba baniha. Hakuna nyumba mtu atakwenda kuishi huko akhira baada ya kufa isipokuwa ile ile nyumba ambayo ameijenga yeye kabla ya kufa, kabla almauti, ile ile atakwenda kuipata kule. Fa in banaha bikhairin, kama ameijenga kwa kheri, twaba maskanuha, atapata nafasi nzuri. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, kama ameijenga kwa shari, basi amepata hasara mjenzi wake. Ndugu zangu, maisha haya dunia ni mafupi, ni mafupi, lakini tuna matumaini, tunaona kwamba haya maisha bado ya kwetu. Haya maisha wallahi tumeletwa tu tuje kutengeneza akhira yetu, na hatukuletwa tuje tubweteke tukae katika kufanya yale ambayo tunayataka sisi. La, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi hii, na ili ujue kwamba kweli hii nafasi nafasi nzuri sana na nafasi ya kuandaa akhira, wallahi ni ile siku Allah subhanahu wa ta'ala akikuchukua. Kama ulikuwa una mali, ulikuwa unazembea katika utoaji wa sadaka, ulikuwa utoi sadaka, utoi zaka, jambo la kwanza kabisa utakalotamani pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapomtuma malakul maut aje achukue roho yako, ni jambo la kutaka kuja kutoa sadaka ile mali yako uliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza haya yote ndani ya Qur'ani. Wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni miongoni mwa vile tulivyokuruzukuni.
Na Allah subhanahu wa ta'ala hapa hakusema kwamba wewe utoe mali yako yote. Katika vile ulivyoruzukiwa na Allah, basi toa fungu kidogo, toa, mkopeshe Allah subhanahu wa ta'ala. In tuqridu llaha qardan hasana yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Mkimkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo mzuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishieni katika mali yenu na atakusameheni. Kwa jambo atakalolitamani mtu pale wakati malakul mauti anachomoa roho yake, basi ni kutoa sadaka. Wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah asema natoeni katika vile tulivyokuruzukuni kabla ya mmoja wenu kumjia mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani, akasema e Mola wangu, natamani ungenichelewesha, naomba unicheleweshe kidogo, ila ajalin qaribin, muda mfupi nipe, asaddaqa, nikatoe sadaka, wa akum minas salihin, na niwe katika waja wema. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakataa kabisa, asema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah haicheleweshi nafsi pale muda wake utakapokuwa umefika. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ana habari ya yale ambayo mnayafanya. Kwa hiyo nafasi ambayo unayo ndugu zangu katika imani, nafasi ambayo unayo hivi sasa itumie katika kutengeneza yale ambayo yana maslahi na akhira yako. Akhira ndio inayobaki, lakini dunia, wallahi dunia inaondoka na walimwengu pia wanaondoka. Tunarudi mmoja mmoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, anayebaki ni Allah peke yake. Kila kilichokuwa juu ya mgongo huu wa ardhi wallahi kitaondoka.